Ya mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Leo ni siku nyingine ya furaha kabisa ambayo tumeweza kurejea nyumbani salama salmin, tukiwa tunatokea kule Burundi, nchini Burundi na kule DRC Congo. Na siku ya leo tumepokelewa vizuri sana na mkuu wa mkoa wa Kagera na tumekabidhi bendera ambayo tulipewa kwenda kuipeperusha. Kipekee kabisa ninaomba au ninapenda niwashukuru mabalozi wetu walioko nchini Burundi, Mama Maleko pamoja na kaka yetu Mshana ambaye ni balozi wa kule nchini Kongo. Kiukweli waliacha kazi zao zote, waliacha shughuli zao zote, walitupokea na walitufanyia mema mengi ambayo kila mmoja alikuwa anastaajabu. Kwa sababu kila tulipokuwa tukienda, wao walikuwa wanatangulia mbele, sisi tunakuja nyuma. Na tulikuwa tunapata ulinzi wa hali ya juu. Lakini pia naomba niondoe zile taswira ambazo watu wengi wanafikiria kwamba Burundi, Kongo kuna vurugu ambayo huwezi kuingia. Ukweli ni patulivu, mipaka ni tulivu, tuliingia vizuri na tumeweza kupata fursa nyingi sana, lakini tumezungumza nao juu ya maonyesho ambayo yatafanyika Kagera mwezi wa 7. Na wengi wamejitolea kuja na viongozi wa nchi hizo pia wamejitolea kuja pamoja na watu wao kama ambavyo sisi tulikwenda na mabalozi wetu. Lakini pia ukaangalie mapokezi ambayo tumepata kutoka kwa mkuu wa mkoa wa hapa Kagera. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tuendelee.
Ni mimi sina baba wala mama, yatima. Ni mimi maradhi yaniandama, mgonjwa. Ni mimi sina hata pa kulala, fukara. Ni mimi naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Bila shaka sio pole, ni hongera.
Hongera sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa ni wafanyabiashara waliosafiri kwenda nchi ya Burundi na DRC Congo, maana maeneo ya Bujumbura, lakini pia na maeneo ya Bukavu kule upande wa DRC Congo. Ukiwa njiani wamenipigia simu kwamba tumefika, tuko Muleba. Wakati tunaondoka kule wako Muleba, nikaambia kama ikiwa bahati tukakutana basi sawa, kwa maana ya kusema 1 2 3 kwamba tulikuwa hivi na hivi tumefika hivi salama. Nikamwambia kwa sababu tuko na mheshimiwa RC basi nitamsurprise kwa sababu tunashuka, basi tutakutana walau wa pesa, bye bye, basi kwa herini. Kwa hiyo mheshimiwa, hawa wametoka safari ndio wamefika, wameingia, ndio maana hata basi liko pale, hawajafika hata mwakwao. Walitaka tu wakusalimie kwamba wamefika salama, wamefanya biashara vizuri, ili na wewe useme tu neno la kwamba karibu Tanzania, karibu Kagera.
Utakumbuka tulikuja hapa ukatuaga ukatukabidhi bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa ni ishara ya kuturuhusu kuweza kusafiri. Nafurahi kukufahamisha kwamba tumerejea salama na safari yetu ilikuwa ya mafanikio makubwa. Tumepokelewa kwa heshima kubwa. Tumesaini hati ya makubaliano, Memorandum of Understanding, kati ya Chemba ya Wafanyabiashara, Viwanda na Kilimo ya Kongo inaitwa FEKI. Tumeweza kufanya mawasiliano na wafanyabiashara wenzetu. Tumewaalika Tanzania, wamekubali kuja. Mheshimiwa Gavana wa Jimbo la Kivu Kusini ametoa salamu nyingi sana kwako. Waheshimiwa mabalozi tuliofuatana nao toka tunaingia Bujumbura mpaka Bukavu wametoa salamu nyingi sana.
Kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunashukuru sana, safari yetu imekuwa ya mafanikio sana na tumeipeperusha vema bendera ya Tanzania. Tumeweza kutangaza fursa zilizopo katika mkoa wetu wa Kagera na hususan Tanzania kwa ujumla. Mji wa Bukavu una wakazi wapatao milioni 7 na kitu. Unaweza ukaimagine mzunguko ulioko pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa muhtasari ndio hayo. Tulirudi tukaona kabla hatujafika majumbani, turudi tukabidhi bendera kama walivyotukabidhi wakati wa kuondoka na kutaarifu kwamba wote tumerejea salama. Ni hayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Haya jamani, karibuni sana. Haya, naona unataka kuzungumza.
Tunashukuru sana.
Labda tu kwa niaba ya wamama ambao kwa asilimia kubwa tulienda pia na wakina mama, tunashukuru kwamba tumewakilisha vyema wakina mama wa Tanzania. Tumepata marafiki wengi wakina mama wanaofanya biashara kule Bujumbura, na tumeona kweli wakina mama kwenye nchi za Afrika wanafanya kazi, sio Tanzania peke yake, lakini tumekutana wafanyabiashara wakubwa sana ambao ni kina mama. Kwa hiyo tunapenda kuwajulisha pia kwamba umoja wa kina mama wa Bukavu wao wamesha confirm kwamba watakuja kushiriki expo ya Bukoba. Kwa wengine wanakuja na magari yao binafsi, lakini wengine watakuja na basi. Tunachoomba kama wafanyabiashara wa Tanzania na waandaaji wa expo hiyo ni ushirikiano mkubwa wa serikali ya kwetu.
Mnaweza mkaeleza ni fursa zipi hasa wanazozihitaji sana DRC kutoka Tanzania?
Mimi nauza vinywaji vile vikali, lakini vinywaji vinavyozalishwa Tanzania. DRC wao vinywaji vyote wanavyokunywa vinatoka Ulaya, kwa sababu tumefanya pia maonyesho na wao wakaleta vinywaji vyao. Vinywaji vyote ziwe waini ziwe nini zinazalishwa Ulaya, na wao waini ambao wao wanatengeneza ni ya maua ya nini yale tuna hibiscus, lakini hawana waini ya matunda ya aina yoyote.
Rose kama hibiscus ya.
Hizi spirit ya wazalishi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu tumeongea nao na wako tayari kuja kufanya biashara na sisi, ili badala ya kuzichukua hizo pombe kutoka Ulaya wawe wanazichukua hapa karibu. Ila changamoto ambayo wamesema ambayo inabidi kufanya mawasiliano kati ya liwali wa huku na kule kwao kwamba hizi pombe ni zipi, kwa maana kwamba zinaruhusiwa kuingia, na sisi tumewaambia hatuhitaji kufanya magendo kwa sababu kule kunahitaji mwe mmekubaliana na serikali inajua, ndio mnafanya biashara ambayo Tanzania itapata na DRC itapata.
Ubalozi wetu Bujumbura na ubalozi wetu kule Zaire wamekuwa na sisi tangia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Kusema ukweli, hii experience naomba ijulikane sana, kwa sababu imetutia moyo na wananchi wa kule wameshangaa kuona balozi anashinda na nyie mpaka mnakutana naye lunch, mnakutana naye sokoni. Ni jambo ambalo limeonyesha kweli hawa watu wako serious. Lakini hawa nikirudi kwa mheshimiwa, swala la mazao wanaoyataka kule yapo mengi, lakini kila uliyekuwa unamuona anataka mchele. Mchele kule unatafutwa sana, unahitajika sana, mafuta ya kula, lakini vifaa vya viwandani, simenti ilikuwa inaulizwa sana, maji ya kunywa na vitu vingine vingi. Lakini kule wana mbao, wana madini na baadhi ya vitu vingine ambavyo vinaweza vikatoka kule vikaletwa huku.
Ni kwamba tumeona sisi tumeliweka kama ombi na Mheshimiwa Balozi amekubali, na ili tukamilishe, kwa sababu sisi tumesaini MOU, lakini ili mambo yaende vizuri, na liwali amekubali kwamba kama tutaliweka sawa aweze kuja na mabalozi walishughulikie pamoja na wewe kukubali.
Na sisi tulieleza kwamba nia ya kiongozi wetu, na sisi tumwambia, sisi kwetu tunasema ni mkuu wa mkoa, lakini wao ni liwali. Tukasema nia alikuwa ndiye atuongoze kwenye huu msafara, lakini kutokana na utaratibu uliopo, kwa sababu ametingwa na kazi nyingi hakuweza kufika, wamekubali. Lakini mwenyewe governor ameonyesha nia, anasema angependa kufahamu, lakini tulimwomba Mheshimiwa Musa Mshamu kwamba, lakini tulihisi labda wamefahamiwa. Mimi sijawahi kuona umati wa watu na wote wanatumia dola. Sisi dola tunaiheshimu. Dola ni kitu cha kawaida, kila kitu dola. Utawala. Yaani mambo ya ajabu. Ukate nywele dola. Yaani kila kitu ni dola. Ni matajiri kwa kweli. Hilo tumeliona na tunashukuru kwamba kwa sababu tumelianzisha, tunahitaji kwenda na mkono wetu kabisa kabisa, kwa sababu wao wanasema kwanza nyinyi mna bahati, mnafika kwa liwali, wewe ni nani? Walikuwa wanatuambia na wanashangaa kuona balozi wetu anaongoza msafara, wakawa wanasema sisi balozi ameniambia mfanya, mimi naenda Dar es Salaam, unaenda kwa balozi unaanzaje? Lakini bwana naona Watanzania ambassador anaongea na huyu, wewe ni nani? Kasema mimi mfanya biashara ukai, unakaa na ambassador eh? Kwa hiyo mimi tushukuru serikali yetu kweli, hii misingi mlioiweka hii imetusaidia, kumbe ina heshima. Kwa hiyo mkuu, naomba tusiishie hapa, na wenyewe wamejipanga wanakuja. Tumesaini memorandum of agreement na wanasema wale kama alivyosema mwenzangu, inawezekana huu mwezi wa 7 au wa 8 wakaja. Tunahitaji kujipanga.
Kwamba sisi tumeenda na bidhaa ambazo zilipaswa zilipe kodi kule, lakini hatukulipa kodi ya aina yoyote. Tumekwenda tumeonyesha, na tushukuru Mungu kwamba tumekuja na dola.
Kweli tunazo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nisemee labda fursa ya Bujumbura, heshima aliyotupa kama Watanzania, wametutengea vyumba vya biashara kwenye soko kuu la Bujumbura ambalo linakutanisha wafanyabiashara wote wa Burundi kwa maana ya Bujumbura, lakini pia na wakazi wa DRC jirani wanakuja kufanya maemezi yao pale. Kwa hiyo tumekuta vyumba vimeandikwa Tanzanian opening soon, Tanzanian opening soon. Kwa hiyo tumekuta wametutengea vyumba na kasema tumekuta baadhi ya Watanzania wenzetu wameshaanza kwenda, lakini na sisi tulionyeshwa vyumba hivyo kwa ajili ya fursa ambazo tumeziona kwamba sasa mwenye uwezo wa kwenda kufungua biashara pale tayari maeneo ya biashara yako tayari kwenye soko kuu la biashara la Bujumbura.
Dr. Flora Lauwo ni mkurugenzi wa taasisi ya Nitetee Foundation inatokea Mwanza. Nimeungana na wenzangu baada ya kuona kupata hii fursa, nikapata bahati ya kuingia TCCIA. Kweli kule kuna fursa nyingi. Mimi nina deal sana na habu, dawa za asili. Kwa hiyo katika nchi ambayo pia hizi nchi tulizoenda mbili, hii Burundi ni wanahitaji sana habo, na niliongea na balozi akanambia kwa habo za huku kwetu kule kwao zinapendwa sana. Kwa hiyo mimi nimekuwa mmoja wa watu ambao nimeweza kuchukua chumba cha biashara na tunafanya utaratibu wa nipate kibali cha kule cha kufungua Herbal Clinic ili niweze kuchukua huku kwetu nipeleke kule kwao. Sababu miti ni hii, hata wao wanayo, lakini yawezekana hawaijui. Kwa hiyo tutatumia miti yetu sisi kuendelea kuitangaza Tanzania yetu. Asante sana mheshimiwa.
Niwashukuru sana mlivyokuwa mkiondoka, mlikuwa chini ya mzee wangu Rwechungura na Rutananukwa, lakini vile vile mlikuwa wengi kwa maana ya dada yangu Sofia, kulikuwepo akina dada Kilaja, kulikuwepo akina Tumaini, kulikuwepo akina bwana Wilbard kaka yangu hapo, kulikuwepo na akina dada Jina, kulikuwepo na wote, mlikuwepo wengi sana. Kwa hiyo cha kwanza ni kuwashukuruni sana kwa kwenda na kurudi salama. Hilo ndio jambo moja kubwa sana. Lakini jambo la pili, tunashukuru sana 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 kwa viongozi wenzetu wa Tanzania wenzetu ambao wapo katika nchi ya Burundi pamoja na Democratic Republic of Congo. Lakini vile vile tunashukuru sana pia serikali ya nchi hizo, namna ambavyo wameweza kushirikiana ninyi vizuri sana mpaka mkawa mashahidi wakubwa mno. Jambo moja la msingi ambalo tunazidi kuliona katika nchi yetu, tumeona juzi Mheshimiwa Rais Kagame alikuwepo hapa kwetu Tanzania, na moja ya vitu ambavyo amevizungumzia ni ushirikiano mkubwa kati ya nchi ya Tanzania pamoja na nchi ya Rwanda. Lakini vile vile tumeona mzee wetu Felix Tshisekedi ameshafika pia hapa kwetu Dar es Salaam sio chini ya mara mbili kwa ajili ya kuzungumza na rais ili angalau pia kuweza kustrengthen mahusiano Yaliyopo kati ya Tanzania pamoja na DRC. Lakini vile vile tumeona pia rais wa Rwanda, wa Burundi amekushafanya pia ziara, na yote hii inaonyesha wazi kwamba Tanzania ni nchi mwaminifu sana na ambaye pia imekuwa msaada mkubwa hata hao wenzetu wanapoingia kwenye machafuko, nyinyi ni mashahidi. Na ndio maana mnakuta mahusiano yaliyopo kati ya Rwanda, Tanzania, Burundi, Tanzania, lakini vile vile Tanzania imekuwa ikituma askari wake wengi kwenye mission za kulinda amani katika nchi ya Democratic Republic of Congo au katika nchi ya DRC kwa ujumla. Kwa hiyo ni maana yake ni kwamba haya mahusiano yote yote haya yakitumika vizuri ni fursa. Lakini ukweli kwamba sisi sote tulikuwa pengine bado hatujajua hasa hasa kuna fursa zipi. Inawezekana pengine tulikuwa tunafanya tu tuna predict tu kwamba kunakuwa kuna jambo fulani. Lakini nyie kitendo cha kwenda na kurudi mmekuwa mashahidi timamu kabisa kwamba kule mahali kinapatikana kitu gani. Leo hii ni aibu unapokuta kwamba nchi kama ya Rwanda, ya Burundi, nchi ambazo zinategemea bandari kutoka Dar es Salaam, lakini nchi ambazo pia Kagera imeboda, bado nakuta sisi wenyewe hatujatumia na hatujaliona hilo kama fursa kubwa. Leo hii ukienda Zambia, kulishakuwepo pia na sheria ambayo ilikuwa hawaruhusu sana kupitisha mazao kuyaingiza Kongo. Lakini maana yake ni kwamba mpaka Mheshimiwa Rais Samia akaamua kuanza kutengeneza bandari hii ambayo itavuka kupitia mkoa wa Katavi, Rukwa somewhere, ambapo sasa ikivuka huko kwamba tutakuwa tupiti tena kwa maana nchi ya Zambia. Sasa hiyo na yenyewe ni fursa ambayo pia Mheshimiwa Rais kaiona namna ambavyo pia tunaweza tuka fast track hayo mahusiano ya usafirishaji wa bidhaa. Ukienda pia hizo nchi unaweza kukuta kwamba bado hazijabarikiwa kuwa na ziwa kubwa kama ambalo sisi tunalo. Wenzetu wa Uganda wametumia fursa hiyo kuanza kufanya cage fishing, na ndio wamekuwa sasa wakisafirisha sana samaki kuelekea DRC, kuelekea pamoja na nchi zingine. Sisi pia kupitia ziwa tu, hiyo nalo ni fursa moja kubwa sana. Na unapoangalia kwa mfano kama mazao haya mlioyataja, mazao haya ya chakula, Kongo pamoja na kuwa na watu wengi sana, lakini hawajabahatika kuwa wakulima sana. Kwa mara nyingi sana wana export sana, I mean wanafanya importation ya chakula. Wana import kutoka sehemu mbalimbali, na jambo ambalo sisi Tanzania tumebarikiwa sana. Sasa mtu akisikia kutoka kwenu ambao mmekwenda na kurudi, kama ambavyo tumekuwa tukisikia kwamba pengine sio nchi ambazo hazijatulia vizuri, sio nchi ambazo labda pengine ni nchi zenye utapeli fulani, lakini nyinyi ni mashahidi kwamba ni nchi ambazo kweli if you are serious you can do business. Na kama hivi ambavyo wenzetu wameweka pia utaratibu kwamba unakuta pengine wanakuambia Watanzania wanafungua hapa katika soko kuu kabisa la Bujumbura. Is a good model ya business hata hapa kwetu. Kwamba unaposema tuna mahusiano hata Kariakoo, manake lazima pia angalau tungekuwa na sehemu zao ambazo wanakuja moja kwa moja huku kwetu na sisi tunakuwa nazo moja kwa moja, kwa sababu Bujumbura ndio capital city ya kwao, ni mji mkuu lakini pia ni mji wa kibiashara. Kwa hiyo manake sisi tunaahidi kwamba baada ya hii ziara ni nyinyi mtaandika ripoti yenu. Lakini katika ripoti manake specifically kabisa mtatuambia mnadhani katika mahusiano haya sehemu kubwa vitu vyenye hamasa kubwa ni vitu gani. Lakini jinsi ambavyo mmesema inaonekana kabisa kwamba ni vitu kwa wingi wake bado vinahitajika sana na vinakuwa vina masoko kwenye hizo nchi za wenzetu. Kongo kwa miaka mingi imetawaliwa na Wafaransa. Na kwa mantikio vitu vingi tunapozungumzia Ulaya manake ni kwamba vitu vingi sana wanategemea kutoka Ufaransa. Na mara nyingi sana mtoto wa Kongo anakuwa kama ni mtoto wa Ufaransa, anakuwa ni mtoto wa Ubelgiji, anakuwa ni mtoto wa nchi za Kifaransa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi tukiinitiate masoko ya products zetu, maana yake zikaingia kule, ni kweli kabisa kwamba wanaweza kaonja vitu vyetu na kaona ni vizuri sana. Ukichukulia hii michele, ukichukulia vinywaji, ukichukulia maji, ukichukulia vitu vingine. Na kwa mfano soko la maji pia kwa hapa hapa bado kumekuwa na competition kubwa ambayo hata huwezi kuyasafirisha kwenda mji mwingine kwa sababu cost yake itakuwa ni kubwa sana. Lakini ukisafirisha kwa mfano kuelekea kwenye hizo nchi, unaweza kukuta kwamba unapata faida kubwa kwa sababu ya matumizi ya dola. Kwa moja, mkawa mmeshiriki kuitangaza nchi, lakini mbili, mkawa mmeshiriki katika masuala ya kuhamasisha kilimo. Kwa sababu kilimo unapokihamasisha, unahamasisha kilimo lakini katika muktadha wa smart agriculture. Kwa maana kwamba inakuwa ni smart climate agriculture, ambacho kitakuwa ni kilimo kinacholeta manufaa makubwa, lakini ambacho kinakuwa kimekushatazama namna mabadiliko ya tabia nchi yanavyoweza pia kuwa na athari kubwa katika masuala ya food security. Kwa hiyo masuala yote haya maana yake pamoja tuna kuitangaza nchi, lakini jambo jingine mtakuwa mmehamasisha kazi za kilimo kwa ujumla, mtakuwa mmeingiza dola au pesa za kigeni katika nchi.
Lakini zaidi pia mtakuwa mmeinvite industries pia, kwa sababu sisi pia hapa pia tuna tatizo pia la hivyo viwanda. Kwa kama na kuna masoko tayari, manake viwanda vitakuwa vitaingia. Wenzetu wa simenti hawezi kubali kusafirisha simenti kwenda Kongo kutokea Dar es Salaam. Manake watabuni namna gani waweze pia kuwa na industry somewhere located kwenye hii mikoa ya karibu ili kuweza kusafirisha kirahisi. Lakini vile vile wenzetu wa Konyagi, wenzetu wa breweries hawezi pia kujikita tu labda Dar es Salaam au kujikita Mbeya au kujikita mahali gani. Wanaweza pengine tena wakasogea sogea labda Kahama Kahama humo, wakaweka pia industry zao kubwa ambazo wakitoka hapo ni kwenda moja kwa moja kwenye hizo nchi. Kwa mimi niwashukuru sana kwa sababu ya haya yote ambayo nimekwisha yasema. Alichokizungumza katibu tawala, mtuandikie tu hiyo ripoti ili sasa tuanze tufungue ukurasa wa mawasiliano wa kimaandishi kati yetu na nyie, na sisi pia tumie nafasi hiyo kuwashukuru wenzetu walioko Bujumbura, lakini pia walioko Zaire kama ulivyosema DRC, lakini vile vile tuwashukuru kwa maana wenzetu, lakini vile vile tuwashukuru kwa maana ya viongozi wa serikali hizo za hizo nchi, na tumkopi pia waziri wetu wa mambo ya nje kwa kuonesha kwamba mahusiano yanayozungumzwa hayapo mdomoni tu. Kuna wenzetu ambao walikuwa huko na wanaweza pengine kuwa msaada wa maelezo kwa wafanyabiashara wengine kuhusu reality ya hizo nchi ambazo tumezisema. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi basi nawashukuruni sana.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.